Majina naitwa Dunia Almasi, ni kaimu afisa maliasili halmashauri wilaya ya Tunduru. Hili ni banda la maliasili la wilaya yetu ya Tunduru ambalo linawakilisha utajiri wa vivutio vya maliasili vilivyopatikana katika wilaya yetu ya Tunduru, lakini mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Tunduru kwa ujumla imebarikiwa vivutio vingi vya utalii ambavyo vinapatikana mkoa wetu wa Ruvuma, lakini wilaya ya Tunduru kwa ujumla. Kwanza katika wale wanyama wakubwa watano Tanzania ambao kwa kitaalamu tunaita ni Big Five, ambao kuna tembo, kuna simba, kuna chui, kuna kifaru na kuna nyati. Katika wale watano tumebarikiwa kuwa na wanyama wanne katika wale wakubwa kabisa. Kwa hiyo tuna tembo kama miongoni mwa wanyama wakubwa kabisa duniani au wanyama wakubwa Afrika, lakini tuna simba, tuna chui, lakini pia tuna nyati. Tuna mnyama mmoja tu aina ya faru ndio miaka hivi karibuni ametoweka kidogo, ingawa zamani kidogo kwenye pori la Selous ambao sasa hizi inaitwa Nyerere National Park alikuwa anapatikana. Kwa hapa ni miongoni mwa vivutio vichache vya utalii lakini vya mali asili ambavyo vinapatikana wilaya yetu ya Tunduru. Hapa tuna ngozi ya mamba. Hawa mamba wanapatikana kwenye mito mingi sana inayopatikana mkoa wa Ruvuma, ikiwemo mto mkubwa kabisa ambao umebeba jina la mkoa, mto Ruvuma. Lakini tuna wanyama wengine wakubwa jamii ya reptilia. Ukiacha mamba kuna ngozi hapa ya chatu kama wanyoka mkubwa kuliko wote, wanapatikana tena mkoa wa Ruvuma na wilaya ya Tunduru kwa ujumla. Lakini pia tuna ngozi ya chui kama miongoni mwa wanyama wakubwa wanaopatikana mkoa wa Ruvuma. Lakini tuna fuvu pale la tembo. Wilaya Tunduru ni miongoni mwa wilaya ambazo zimebarikiwa kuwa na wanyama wa namna hii. Lakini pia tuna wanyama aina ya tandala wanapatikana kwenye mkoa wetu na wilaya yetu ya Tunduru kwa ujumla. Lakini kuna mafuvu hapa ya nyati, kuna mafuvu ya simba tunayo hapa, tuna fuvu hapa la kiboko, lakini tuna ngozi ya simba. Lakini tuna kivutio cha kipekee kabisa ambacho unaweza usikipate maeneo mengine. Tuna aina ya mti ambao hugeuka kuwa mawe, na sisi tunaiweka kwenye moja vivutio vya malikale vinavyopatikana wilaya yetu ya Tunduru na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Ni ushoroba mkubwa kuliko zote Afrika na Tanzania. Ushoroba huu maeneo mengi ambayo yanapakana ushoroba huu, kumekuwa na changamoto kubwa ya baadhi ya wananchi kupata changamoto za wanyama waharibifu. Wako wengi, lakini tembo ndo amekuwa kama kinara kwenye kuleta changamoto kati ya binadamu na wanyama. Lakini kwenye maonesho haya tumekuja na mbinu zile pale. Miaka nyuma tulikuwa tuna rekodi ya vifo 15, 10 mpaka 20 kwa mwaka, lakini kwa hii miaka miwili mwaka jana tulikuwa na wananchi waliopata madhara ni watu watatu, lakini mwaka huu tuna mwananchi mmoja tu. Kwa hiyo imekuwa ikiendelea kupungua hii migogoro baada ya kuwa tumeanza kutumia hizi mbinu.